Habarini za wakati huu. Ni imani yangu kabisa kwamba wote ni wazima wa afya, na kama ni hivyo basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda na wakati kama huu na hii fursa niliyoipata ya kuja kidogo kuzungumza na nyie ndugu zangu. Kuna mambo machache nataka nizungumzie kwa wale ambao tumetoka mbali kipindi kile cha Wonderful Music, kwa sababu najua kuna watu walisubscribe kwenye akaunti yangu toka kipindi kile cha Wonderful Music na walianza kunishabikia toka kipindi kile cha Wonderful Music. Kwa hiyo kuna mambo kidogo yalikuwa yanaleta utata ile nikipita mtaani nakuta naulizwa maswali na najaribu kuwajibu wale, lakini nikajua kwamba watu wengi sana wana maswali kama haya na ni vizuri nikizungumza kwa sababu yale yamepita, ili tunapokwenda kuanza safari mpya hii sasa, ambapo mnakuwa na mimi, mko na mimi na tulikuwa pamoja toka nikiwa na Wonderful Music. Sio mbaya nikiyazungumza hayo mambo na nikajibu hayo maswali ili kila mmoja awe na picha halisi ya nini kilitokea na nini kitatokea mbele. Na nimezungumza hivi mahususi kabisa kwa sababu mimi ndo nilikuwa leader, mimi ndo nilikuwa kiongozi wa Wonderful Music, nilikuwa mwenyekiti, na kwa wakati ule kwa sababu tulikuwa watu watano, mimi ndo nilikuwa sio tu mwenyekiti, yani nilikuwa kila kitu. Mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo nilikuwa nashika pesa, mimi ndo nilikuwa nasimamia nyanja zote, yani ndo nashika pesa, ndo naitisha mikutano ile ya mazoezi, natoa maelekezo na vitu vyote kama hivyo nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo nilikuwa kiongozi na ni jukumu langu mimi kuyazungumzia hayo. Kwa wale ambao hawajui Wonderful Music, Wonderful Music ilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa tunatoka eneo moja, wote tulikuwa tunatoka Kibosho. Kwa hiyo tulikuwepo tuko wasanii watano, mwanamke mmoja, wanaume wanne. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja kwenye kila kitu. Ilikuwa sio lebo wala sio nini, lakini ilikuwa ni kundi ambalo kwa pamoja tuliamua tushirikiane kwa sababu lengo letu ni moja, ili tuyafikie mafanikio. Nikikumbuka haraka haraka, kundi lilikuwa zuri na nalimisi sana na nakumbuka sana vitu vingi, na hata wenzangu wanajua kabisa kwamba kwenye kundi kulikuwa kidogo kuna kamserereko yani, kwa sababu ilikuwa hatutumii nguvu kubwa sana, lakini tunafanya vitu vikubwa, kwa sababu ilikuwa watu watano. Saa nyingine tunatoa hela ndogo ndogo tu, unaweza ukatoa hata shilingi 5,000 5,000, lakini ukashangaa kupitia 5,000 5,000 hizo ambazo ni hela ndogo tunafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalikumbuka Kwa hiyo ni jambo ambalo nalikumbuka sana na nalifurahia sana marhaba. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalikumbuka na nalifurahia sana na namisi kwa sababu faida zake tu, faida tulikuwa tunapata ndio kama hivyo. Tunatoa hela ndogo ndogo, lakini tunafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tungefikia malengo kwa haraka sana. Faida nyingine ilikuwa hata kwenye uandishi. Kwenye uandishi ilikuwa inakuwa rahisi. Nilikuwa pale naandika na unakuta napata vibe ya kuandika kwa sababu wamenizunguka watu. Kwa hiyo unapoona wenzangu, yani nasikia raha sana kuandika. Au vile hata kama niko mwenyewe nasikia raha sana kuandika ili niandae kitu ambacho nitakapokuja kukutana na wenzangu nitawasikilizisha. Kwa hiyo kwenye uandishi nako ilikuwa safi sana. Hata kwenye video tulivyokuwa tunashoot video, kipindi kile tunashoot video zetu zilikuwa local sana, lakini ilikuwa rahisi kwa sababu nikikaa mimi na shoot, anakaa kwenye kamera fulani. Akikaa na shoot fulani anakaa kwenye kamera fulani. Kwa hiyo anakaa kwenye kamera mtu mwingine. Kwa hiyo ilikuwa simple sana. Ilikuwa simple sana, ilikuwa rahisi, ilikuwa ina vibe. Kingine hata mashabiki tulipata haraka pia kwa sababu kila mmoja alikuwa na watu wake. Kwa sababu kila mmoja alikuwa na watu wake, mwisho wa siku kila mmoja alipata watu kutoka kwa mwenzake. Kwa mimi nilikuwa na watu wangu, lakini nilishangaa nafahamika hadi maeneo mengine ya jirani, vijiji vya jirani, kwa sababu ya wenzangu walikuwa wanatoka huko na walikuwa na watu wao huko. Na kuna watu wamenijua mimi kwa sababu ya wale watu kufanya nao kazi, kwa sababu wengine ndugu zao tu, wengine watu wao karibu walifuatilia wakanijua na mimi. Kwa hiyo ilikuwa pia faida nyingine kwenye kundi. Sidhani kama kuna faida ambayo nimeiacha, lakini hizo ndio faida ambazo tulikuwa tunazipata. Sasa tunakuja kwenye sababu kwa nini kundi lilivunjika. Watu wengi mtaani wana maneno kila mmoja la kwake kwamba kundi lilivunjika kwa sababu hii, aliyekuwa sababu ya kundi kuvunjika ni huyu, anatupa lawama. Mimi leo nazichukua hizo lawama.
Mimi nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa kiongozi, mimi ndio sababu ya kwanza. Kichana sababu zingine zote, mimi ndio sababu ya kwanza, kwa sababu nilipaswa mimi kutoa mwongozo, hata kama tulikuwa tunapitia kipindi gani, nilitakiwa niwe na mwongozo mzuri wa kuelezea kwamba tunapitia kipindi fulani na tutatokaje kwenye hicho kipindi na mipango yote na kila kitu, nilitakiwa kama kiongozi nitoe. Lakini mimi kama kiongozi nilishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ndio mtu wa kwanza wa kulaumiwa, na hakuna mtu mwingine wa kulaumiwa kwenye hili, japokuwa wengine walikuja kila mmoja na maneno yake. Nadhani watu wengi walikuwa wanatafuta labda mtu wampe lawama mmoja, lakini kama unataka kutafuta mtu wa kumpa lawama, nipe mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kiongozi na nilishindwa kusimamia mustakabali wa kundi lifike na lifikie malengo, kwa sababu kama kiongozi ndo mbeba maono, basi mimi niliangusha, fika sehemu nikaangusha maono na ndio ikatokea lilotokea. Ile sababu kubwa sasa ambayo ilipelekea ilikuwa ni sababu ya majukumu, tuseme majukumu au busy. Yani kila mtu alikuwa majukumu nje ya muziki, kila mtu alikuwa na majukumu nje ya muziki ambayo yalikuwa tofauti na mwenzake. Tulikuwa wengine tunasoma, wengi tulikuwa tunasoma, lakini tulikuwa tunasoma shule tofauti na vidato tofauti. Kwa hiyo ratiba zetu tulikuwa tofauti kabisa. Mimi nilikuwa nasoma advance, wakina Pachu, Voice na Jimane walikuwa wanasoma shule, wao ndio walikuwa wanasoma angalau darasa moja, lakini walikuwa wanasoma form 3. Makoi kipindi hicho alikuwa anasoma na yeye form 4. Kwa sasa ratiba za shule, ubizi wa shule, tulianza vizuri kweli kwenye ile mienzi ya mwanzo ambayo bado shule haijachangamka. Tulikuwa tunakutana kila mara tunafanya mazoezi, lakini baadaye ubizi ulivyoanza kuja wa shule wa hapa na pale, ikasababisha watu wakawa bize kiasi kwamba anaweza akatoa mtu pendekezo lake alafu likashindwa kufanyiwa kazi kwa wakati, na mwisho wa siku ile mtu lazima aone kama tunamchelewesha. Kwa hiyo ile ndio ikasababisha kwamba baadhi ya watu wakaona kama kundi la wachelewesha, bora watoke wafanye kazi wenyewe kama wenyewe. Na hili ndio sababu kubwa iliyosababisha kundi likavunjika. Kwa kwenye situation sasa pale kundi lavunjika, wakanipigia simu kipindi hicho mimi nilikuwa niko advance, wakanieleza, nikamwambia sawa, wakasema tumekubaliana tugawane kazi, nikasema jambo jema pia, kazi zikagawanywa. Sasa kuna swali la pili ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza sana, ambalo lilikuwa linahusiana na video ya Prince wa Tuzo kwa wakati huo, au alikuwa Prince Makoi kwa wakati huo wa Tuzo na Exper James kwa sasa hivi. Kwa nini kwamba kwenye ile video ya Usichoke alionekana peke yake kwenye video? Kwa nini sisi wengine hatukuonekana na kati kwenye kuimba tulikuwepo? Kwa ile sababu ilisababisha watu mtaani wakamchukia huyu jamaa, wakamchukia huyu ndugu yetu. Wakadhani kwamba yeye ndo alisababisha kundi likavunjika, yeye ndo labda ana tamaa, yeye ndo ana mawazo ya binafsi. Wengine wakaona ni binafsi. Nimekutana nao mtaani watu wakizungumza, nilikuwa na wajibu, lakini bado na leo nijibu kwa faida ya watu wengine pia. Exper James anakosa lolote, wala hakuna ubaya alilofanya. Na kwenye ile video alitaka kila mtu ashiriki, na matamanio yake ilikuwa ni hayo kwamba kila mmoja ashiriki na kila mmoja aonekane. Lakini kutokana na gharama, na kwa sababu alikuwa anafanya muziki peke yake sasa kama solo artist, haipo tena, hatupo tena kwenye kundi. Sasa ikashagharamia gharama za video zote, lakini huwezi ukamwambia tena yeye ndo atugharamie sisi gharama ya nauli tunapokwenda kushoot. Huwezi ukamwambia tena na yeye atugharamie gharama ya chakula. Huwezi ukamwambia na yeye atugharamie gharama za mavazi, tujiandae na mavazi. Sasa hizi gharama alituachia sisi. Sana kutokana na hali za uchumi kwa wakati ule watu walishindwa ku afford. Maana tulikuwa tumeshazoea tu 5,000 5,000 tunafanya kazi, tumeshazoea video zetu tunashoot wenyewe, lakini ifika wakati sasa video inashutiwa na mtu mwingine, sasa tunataka tuende tuwe na gharama ya nauli, tuwe na hela ya chakula, alafu pia tuwe na hela ambayo tumejiandaa tukanunua mavazi ya kwenda kufanya hiyo shooting. Na pia tarehe sasa aliyoitangaza, kama nilivyokuambia kwamba kila mmoja alikuwa na majukumu yake, hao wanasoma huku, huyu anasoma huku. Sasa na tarehe aliyoitangaza kila mmoja awe free usiku.
Ikashindikana, sisi wote tukambariki, tukamruhusu aende akafanye, akaenda akafanya ile video peke yake. Kwa hiyo hakuna cha binafsi, hakuna cha kuvunja kundi, hakuna chochote, hakuna baya, wala sisi hatuna ugomvi wala hatuna tofauti yoyote. Hapo sasa nadhani nimejibu haya maswali vizuri, hasa hasa ya kuzungumza kuhusu kuanzia kuvunjika kwa kundi mpaka hivyo.